Mimi swala langu zima ninauliza kwamba hii TASAF wanapata watu wa aina gani?
Haya, TASAF wanapata watu wa aina gani? Mtaalamu, watu wanataka wajue, wajiandae au hawamo, au sio jamani? Nani ndani nani nje?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Utaratibu wa TASAF huwa unaangalia zile familia ambazo zina watoto wengi ambao walikuwa hawawezi kwenda shule, alafu ni zile familia ambazo zina uwezo wa kula mlo mmoja kwa siku na wazee wasiokuwa na uwezo. Ndio vigezo vilivyokuwa vinaangaliwa kwenye mtaa.
Wazee wasiokuwa na uwezo ni kina nani? Unajua lazima mfafanue kidogo hapo.
Ambao hawana watu wa kuangalia, hawana tegemezi, yuko peke yake. Ndio hao waliokuwa wanaangaliwa. Yuko peke yake na hana tegemezi.
Kama ana tegemezi na tegemezi naye yuko hoi.
Kama tegemezi yupo, huwa tunaangalia kwamba ni wale watoto wadogo ambao wanawalea, kwa sababu kuna wazee wengine walikuwa watoto wao wamefariki, lakini unakuta ameacha wajukuu au walikuwa wanaruhusiwa.
Mzee, umeridhika na majibu?
Jibu lake mimi bado sijaridhika. Kwa sababu moja, hawa wana upendeleo.
Ndio.
Upendeleo unakuja vipi? Wanachagua mtu ambaye wanamtaka wao, hawaulizii huyu mtu anaishi vipi, je, amekula au chai amepata wapi? Sasa tunaingiza kwenye masuala ya kuingiza watu hao wale walala hoi, na ambapo serikali imetoa TASAF. Hii TASAF inakwenda wapi? Na kwa nini huyu mtu kama amefikia umri wa miaka 70 au 75 ina sheria inaambia pewe, lakini hawatoi
Wanatoa kwa kujuana.
kwa fulani yule, fulani yule. Sasa hilo neno kidogo linaleta
Na nitumie fursa hii kuwatangazia wenye viti na watendaji wa mitaa. Kwanza, kama kwenye ile mitaa tuliyopeleka fedha kuna mtu anapata fedha na hana sifa za kuwa maskini, kwa sababu wako watu walipeana kwa kujuana. Mimi nilipotoka kule nilikuwa mkuu wa wilaya, watu wanapeana kwa kujuana, mwenyekiti na mtendaji wanawapa jamaa zao, ndugu zao, na matokeo yake tumekuwa na kaya hewa nyingi, watu hewa na watu wanaopewa hawana sifa. Kwa hiyo mimi niwaagize watu wa TASAF kwa kushirikiana, kwa sababu zoezi hili wanafanya na wenyeviti wa mitaa na watendaji, mambo yawe kwa uwazi, itisheni mkutano kwa uwazi, sio mkutano wa kujificha ficha tu. Watu waje kama hivi, asimame mtu aseme fulani hana uwezo wa kula milo mitatu au milo miwili hata mlo mmoja, huyu ni maskini. Wananchi wote waseme kweli huyu ni maskini, ndio wanaingia. Ndio utaratibu unavyotaka. Sehemu nyingine unafika unakuta eti bodaboda anapata hela ya TASAF. Ni kweli. Kwa hiyo mtaalamu, mama, jitahidi kuwa makini. Na Mheshimiwa Rais kashatoa maagizo hayo kwamba yeyote akiingia kwenye 18 kwenye jambo la kuwapa TASAF watu ambao hawana sifa, hatuwezi kumvumilia. Kwa hiyo lazima wananchi washirikishwe kikamilifu kwa uwazi, na wao wenyewe waseme watu, na watu hao mwajue wanaishi wapi, hali zao zikoje. Sababu fedha hizi ni kwa ajili ya watu duni, watu ambao wana hali duni. Kwa hiyo mzee, nataka nikuhakikishie awamu hii nitafuatilia kuhakikisha watu wanaopata ni wenye sifa.
basi. Nashukuru.
Na kama kuna yeyote mnamjua hana sifa kwenye mtaa wowote mnaojua na anapata hela ya TASAF, niko hapa, njooni mniambie hapa, niletee hata kikaratasi hapa. Yeyote unayemjua hana sifa, niletee hapa kikaratasi. Anakaa mtaa gani? Kwa sababu watumishi wa umma ni marufuku. Mtendaji wa sekta binafsi marufuku. Unamiliki bodaboda, una duka, una shamba, una ng'ombe wa maziwa, ni marufuku kupata TASAF. Una nyumba yako umepangisha, unaingiza kipato, huna sifa ya TASAF. Kwa hiyo hii yote lazima wananchi muijue, ili wakati ukifika mshiriki kikamilifu kwenye hili zoezi.